Leo tunajikumbusha kitabu kitakatifu cha Biblia katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Ezekieli sura ya 20 na kuanzia mstari wa 3. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nyinyi mmefanya makosa mkaniacha mimi, ni nani anaweza kanihoji mimi? Kwa sababu mmefika hapa kwa sababu ya makosa yenu, mmeacha ile agano ambayo tuliahidiana na mimi mkiwa Misri, nikajifunua kwamba ni Mungu wa miungu, hakuna Mungu mwingine ila ni mimi. Lakini mkafuata mambo yenu, mkafuata kupiga ramli, mkafuata mambo mengine ya kuabudu vinyago. Kwa hiyo mmeuacha mimi niliye Mungu wa miungu. Kwa hiyo kama nishajifunua zamani, tena leo huwezi ukanihoji kama mimi ni nani, kwa sababu wewe umekuwa ubatili katikati ya mataifa. Kwa hiyo Mungu wetu anajipambanua, anasema umefika hapo kwa sababu ya makosa yako. Maana Mungu, wana wa Israeli walipomwacha Mungu, walipoasi, walipigwa kwa mkono wa mataifa. Kwa hiyo ukitaka Mungu adumishe ushirika na Mungu, kaa katika ile kweli ya Mungu, kaa katika lile agano ambalo Mungu ameahidi. Mungu, kaa katika ile neema. Mungu atajifunua kwako katikati ya mataifa na makabila. Hakika mwana wa Mungu, ukitaka udumishe ushirika, mpende Mungu na kazi zake, mpende Mungu na kanuni zake, mpende Mungu na upendo wake, kwa maana Mungu yetu ni Mungu wa upendo. Hakika tunapodumisha ushirika na Mungu, tunaona mkono wa Mungu ukitulinda, ukitupigania katikati ya mataifa na makabila, tunapata kumiliki